Maswali mazuri sana. Moja ni kwamba Kiba na sisi nani alianza kumwambia mwenzake aje? Kwanza niseme tu kimsingi Kiba anajiita king na ni king kweli wa mziki Tanzania. Kwa kimantiki ni kwamba Simba mara zote itatamani kuwa na watu wenye thamani kubwa kama Ali, wenye mchango mkubwa kwenye sekta ya mziki kama Ali. Na niseme wazi, michezo na mziki ni kulwa na doto. Kwa hiyo hata hii essence ya watu wanaosema kwamba wanamziki kuwa kwenye vilabu, naamini vyote viwili ni burudani na lengo letu ni moja. Lakini jingine ambalo la msingi ambalo tuliona kwa Ali Kiba, Ali Kiba sio mtu ambaye ana maneno mengi sana. Ali ni mtendaji zaidi. Kwa hiyo Ali ana fit sana kwenye profile ya Simba. Sisi kama club tunapenda tuwe ni club ya vitendo vingi sana na maneno machache. Simuoni Ali kama ni mnangaji sana. Hana hiyo tabia. Hana hiyo tabia na ni mtu ambaye anaamini kwenye weredi na mziki. Kwa hiyo la kwanza. La pili niseme wazi, Ali tulipokutana naye akaniambia, bwana mimi nataka kadi. Ehe, ile kadi iko bomba. Unaona eh? Na hili ni kitu cha msingi tu. Kwa nini? Kwa sababu Simba tumeendelea kuwa wabunifu wengi, mnajua hilo. Na Simba mara zote imekuwa ni ya kwanza kufanya vitu vingi. Tunawahakikishia vipi mashabiki wetu? Ali ni mtu ambaye anafanya vitu kwa weledi. Kwa tuna uhakika kabisa maamuzi yake hajasukumwa na mtu. Ye mwenyewe kasema alikuwa anaona wivu. Unaona bwana? Na mara nyingi wanasema sio vibaya ukaungana na wale ambao umekuwa ukitamani ubora wao. Kuna hili ndio ambalo Ali amelifanya na ni jambo jema sana. Na mimi nimalizie kwa kusema Ali, tunakukaribisha sana. Wana Simba sisi ni watu ambao huwa tunapenda vitu vyetu. Wana Simba leo hii majumbani wamekupokea vizuri sana. Nadhani umeona wachache waliowakilisha mamilioni mashabiki wa Simba wamecheza mziki wako hapa. Umegusia Jumapili, nikuhakikishie kabisa tuko vizuri sana, na niseme wazi, na watu wameona namba huko za tickets. Hadi sasa hivi jumla ya tickets 40,000 zimeshanunuliwa. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kabisa. Kwa hiyo pia Ali umekuja na baraka kubwa, na na uhakika wana Simba kwa kukupokea, kesho tiketi zote zilizobaki za Simba Day zitakuwa zimekwisha kabisa, kwa sababu umewapa zawadi nzuri sana usiku huu, moja ya wimbo bora kabisa. Kwenye utenzi na utungaji sina wasiwasi na wewe, mara zote umeachia nyimbo bora sana. Nakushukuru, nimezungumza kwa kirefu, nadhani nimewajibu maswali yenu waandishi wa habari. Asanteni sana.